Mwaka wa 1965 Mzee Jomo Kenyatta akawasili katika hospitali ya Aga Khan Nairobi kumwona mtoto aliyezaliwa. Wakati huo ndio taifa la Kenya lilikuwa limejipatia uhuru na mtoto akapewa jina la Uhuru Kenyatta. Licha ya Mzee Jomo Kenyatta kuwa na watoto wengi, alionekana kumpendelea sana Uhuru Kenyatta, ambapo wengi wanakitafsiri kuwa alikuwa anamuandaa kisiasa. Mara kwa mara, uwepo wa Uhuru Kenyatta kwenye hafla za Mzee Jomo Kenyatta zilizidi na hadi wakati mwingine alionekana akiandamana naye kwenye hafla za kiserikali. Agosti 22 mwaka 1978, mauti yakamkuta Mzee Jomo Kenyatta, wakati huo Uhuru Kenyatta akiwa na miaka 17 pekee. Naye Daniel Toroitich aliyekuwa makamu wa rais wakati huo akamrithi Mzee Kenyatta na kuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya. Moi katika uongozi wake alionekana kumwandaa Uhuru Kenyatta na hadi kumtangaza katika mikutano zake kuwa angependa kumrithi kama rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya. Vilevile Moi alionekana akimteua Uhuru Kenyatta kwa vyeo mbalimbali ikiwemo kumkabidhi mwenyekiti wa chama cha KANU na baadaye kama mbunge. Licha ya Uhuru Kenyatta kupoteza kiti chake cha urais mwaka 2002, ndoto yake ya kusalia kiongozi haikukatizwa, kwani alionekana kufanya kazi kwa ukaribu sana na rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya Mwai Kibaki, ambapo aliteuliwa kuwa waziri wa wizara tofauti tofauti nchini na baadaye akateuliwa naibu wa waziri mkuu Raila Odinga.
Na mimi sikufikiria KANU watakuja tufanye kazi pamoja, na ninawaomba tafadhali, nawaomba.
Amefungua maji ya kuja hapa kwenu Moyale, si hiyo ni maendeleo? Watoto wetu wasoma bure kutoka from primary, from standard 1 mpaka
Mwaka wa 2013
I, Uhuru Kenyatta,
ndoto ya Kenyatta ikatimia.
In full realization
of the high calling
of the high calling
I assume as President of the Republic of Kenya,
I assume as President of the Republic of Kenya.
Ulezi na makuzi ya uongozi kutoka kwa marais watatu waliomtangulia ikaonekana kuzaa matunda. Uhuru Kenyatta akawa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya. Hii imekuwa ni makala Wingu la Kenyatta, nami Daniel Kihoro.
Tatu. Karibu Mheshimiwa Rais, karibu hapa.